Mwanao. Kwa sababu ya hii style hapa yenyewe unaiona. Baba mkanye mwanao. Ah, hii ni dingi mkanye mwanao.
Leo hii tunayo exclusive interview na Chali wa Arusha ambaye anafahamika kwa jina la Eden Juma, ambapo siku za hivi karibuni alionekana akitrend kwenye mitandao ya kijamii kwa jinsi ambavyo alivyokuwa amenyoa pamoja na jinsi ambavyo yeye alikuwa amevaa, na walikuwa wanaenda kwenye msiba wa rafiki yao ambaye alifariki dunia wakati akiwa anaendesha pikipiki, ambapo siku hiyo ilikuwa ni siku ya kwenda kupumzisha mwili wake. Sasa leo tumempata kwenye interview tuzungumze naye kuhusiana na aina yake ya jinsi anavyovaa, alivyonyoa, staili yake ya nywele pamoja na mambo mengine, kwa sababu tumeona video yake ikiwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa majina naitwa Edeni Juma Ninga aka Mr. Kurdonyo, na style yangu hii hapa hivi yenyewe inatambulika.
Kwa nini umeitwa hivyo?
Ah, naitwa hivyo kwa jinsi nilivyonyoa, ni style wanashindwa kuielewa, ni ya kitofauti sana hapa Arusha na mahali ingine Tanzania nzima. Mimi mwenyewe ndo nimenyoa hii style hapa.
Kwa nini hiyo style?
Ah, hii style nimeikubali tu mimi mwenyewe kwa sababu yani style zingine zote wamenyoa maraia wengi, alafu wenyewe nikaamua nitoe tofauti design ya kwangu kama mimi yani. Hii kuvaa yenyewe hapa, kuvaa si unaona yenyewe kama si ni laki ngapi hapa. Kuanzia juu mpaka chini yani ni kama hela nyingi hapa nimevaa, sema yenyewe ni mapigo hapa hapa Arusha ndo mapigo yetu kama haya yenyewe. Kuanzia chini. La msuba hapa hakunaga, tutumii kitu aina yoyote. Yaani jinsi tulivyozaliwa ndo tuko hivi hivi, lakini tukitumia hivyo vitu tunaweza tukapelekwa hata suba, lakini mimi situmii kitu aina yoyote. Mimi situmii kitu aina yoyote yani mpaka sasa hivi hapa. Ndio jinsi tu yani nilivyo, yani nilivyo yani na akili yangu mimi mwenyewe. Ndio niko hivi yani. Mimi kazi zangu sio kama hivi yenyewe moja na mbili, nikijichanganya nikikutana na kazi na mimi napiga siachagi. Ndio hivyo yani. Ndio hivyo yenyewe tunakimbilia porodi, tunachemka na vidada yenyewe tunapiga debe uhakika au shanta shanta na bike. Hivyo tu. Ile rafiki yetu bana ni alipataga ajali pale na pikipiki. Alikuwa anatoka msibani kumzika dada mmoja hivi huko Moshi. Katika moja na mbili saa hapo rodi walikuwa wanapita huko Kibati mbio mbio mwendo wa ngiri. Wakakutana na mdada mmoja yenyewe amepakia istiki shamba hapo rodi, akamfungulia mlango chali yenyewe akapita na ule mlango. Ndio hivyo akadancha yenyewe siku zake zilifika. Tukaenda kumzika kwa maji ya chai yenyewe ikawa fezea tu. Nikumbushe yenyewe hata naweza hata kulia hapa kwa sababu yenyewe tuna machungu.
Mlipoondoka pale labda ilikuwaje? Kwa sababu
Aga. Yani mbaya si muda wote, kila saa ni mbaya. Tulianzia kwanza, si tulianzia yani tulianzia huko tulikotoka mpaka tukafikia mochwari pale yani tulitoka mbali kinyama kwanza yenyewe tulisafiri ndo tukafika pale mochwari, tulisikia msiba wa chali.